بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم به نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah na tutaendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa neema zake kwetu na ukubwa wa fadhila zake na ihsani zake kwetu. Tutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiwango kile ambacho Mola wetu atatuwafikisha nacho. Tumerudi katika darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani. Tunatarajia tumerudi tukiongozwa na taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala. Tulipokuwa tukiakhirisha darsa zetu, tulisimama katika aya ya 26 katika hii Suratun Nisai. Aya ya 26 ilitanguliwa na aya ndefu kidogo ya 25.
Aya ilikuwa inawaongoza Waislamu wanaume waungwana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatihani kwa kuwapa hali ngumu za maisha, akawaambia waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minati wallahu a'lamu biimanikum. Aya ilikuwa inahitimisha kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, wa antasbiru khairun lakum, katika hali ya kuwa mtu hana uwezo wa kuoa mke muungwana, kubakia bila ya kumuoa mwanamke mtumwa ni kheri kuliko kumuoa mwanamke mtumwa. Kwa mambo mengi tu, miongoni mwa mambo hayo, watoto wa muungwana huyu aliyemuoa mtumwa wanakuwa ni watumwa wa yule anayemiliki mtumwa aliyekuozesha. Kwa hivyo watoto ni wako wewe, lakini yeye ndiyo mwenye mamlaka, hata kuwauza anaweza akawauza. Watabakia kuwa ni watoto wako, lakini wameuzwa Dar es Salaam. Kwa hivyo ni watumwa wa mtu mwingine huko, baada ya huyu aliyekuozesha mtumwa wake kuamua kuwauza hao watoto uliozaa na huyo mtumwa wake. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anayajua madhaifu ya mwanamume anapokuwa hana mke. Ndiyo maana akaimalizia aya nyingine akisema, wa khuliqal insanu dhaifa. Wanawazuoni wengi wametafsiri maelezo hayo kwamba kimaumbile mwanadamu hawezi kujikontrol, hasa kuyakontrol matamanio yake. Uwezo wa kuyakontrol matamanio yake, shahawati zake, unawezekana pale tu huyo mwanamume atakapokuwa na mke au huyo mwanamke atakapokuwa na mume. Na ndiyo maana katika aya nyingine akatwambia hunna libasun lakum, kwa maana ya kwamba mtu asipokuwa na mke hana nguo. Hal kadhalika mwanamke asipokuwa na mume hana nguo. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala akatoa ruhusa, pamoja na kwamba haivutii, lakini ametoa ruhusa kwa wale wasio na uwezo wa kuoa wanawake walio waungwana, ili wasiende katika makonde ya watu ambayo Allah ameyaharamisha, basi angalau waoe watumwa wa watu ili waweze kupata tendo la ndoa la halali, na watapata watoto wa halali yao, isipokuwa mapungufu itakuwa wale ni watumwa wa mtu. Kwa hivyo yule mkeo ukifika wakati wa kazi atalazimika aondoke kwako ende kwa bosi wake akafanye kazi. Yeye ndiyo mwenye mamlaka, na huyo mkeo anaweza kwenda kumkodisha kibarua fulani alime ili pesa zije kwa yule bosi. Wewe na mkeo mtakutana jioni. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatwambia kusubiri ni bora, wa antasbiru khairun lakum, kusubiri ni bora kwenu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu sifa yake ni kusamehe. Mwenyezi Mungu sifa yake kurehemu. Hizi ni sifa za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Yuridu Allahu, katika haya aliyoyafafanua Mwenyezi Mungu na kuyaweka wazi Mwenyezi Mungu, anachotaka Mwenyezi Mungu kwenu, Liyubayina lakum, kuwabainishia hukumu na njia za kuzifuata. Taratibu hizi alizozielekeza Allah subhana, amezielekeza taratibu hizo kwa madhumuni mamoja tu, liyubayina lakum, ili Allah tabaraka wa taala kuwabainishia mambo mbalimbali yaliyo na maslahi kwenu, ndiyo lakum. Ameyapambanua na kuyaweka wazi hukumu na mambo mbalimbali, liyubayina lakum, ili kuwabainishieni yale yaliyo na maslahi kwenu. Ay yurshidukum, Allah anawaongoza ila taraiqil anbiyai, anawaongoza mupite katika njia walizopita manabii, wasalihina, mupite katika njia walizopita watu wema, litaktadu bihim, ili nyinyi muweze kuwafuata watu wema waliopita. Hiyo ndiyo maana ya Mwenyezi Mungu kuwachambulieni hukumu mbalimbali. Haikuwa Mwenyezi Mungu hana la kufanya ndiyo maana akaamua kuyasema aliyoyasema, bali Mwenyezi Mungu aliyasema aliyoyasema, aliyahukumu aliyoyahukumu, aliyapanga aliyoyapanga kwa maslahi yetu sisi wanadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotwambia yuridu Allahu, Allah tabaraka wa taala siku zote, Allah tabaraka wa taala wakati wote, Allah tabaraka wa taala katika hali zote, yuridu anataka, anataka fi'lu mudhari, utakaji wa Mwenyezi Mungu kwenu ni utakaji endelevu. Yuridu, anataka Mwenyezi Mungu kuwatakia. Anawatakia nini? Liyubayina lakum, anawatakia awabainishieni nyinyi. Ayuridu Allahu, anataka Mwenyezi Mungu an yufassila lakum, kuwapambanulia na kuwawekea wazi sharaia dinikum, sharia za dini yenu, wa masaliha umurikum, na yale yaliyo na maslahi katika mambo yenu. Hamuwezi kufanikiwa kama mutakwenda kinyume na utaratibu aliyowawekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maisha hapa yalipofika, hai hali hapa ilipofika katika dunia, wala asitafutwe mchawi. Mchawi ni sisi wenyewe tulioamua kwenda kinyume na amri na sheria za Mwenyezi Mungu. Tukaziona sheria za Mwenyezi Mungu zinatuhusu tu wakati fulani wa mambo ya dini, lakini wakati mwingine wa maisha yetu ya kawaida sheria za Mwenyezi Mungu tukaamua kuzipa likizo bila ya malipo. Maisha haya magumu hayatabadilika mpaka pale atakapokuja yule atakayezirejesha sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Lakini maneno ya kawaida, itakuwa vile, itakuwa hivi, nitafanya vile, nitafanya vile, madam mtu haishi na amri za Mwenyezi Mungu hawezi kufanikiwa katika hilo, kwa sababu yeye mwenyewe anaishi akiwa katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Tunakwenda pamoja. An yufassila lakum sharaia dinikum wa masaliha umurikum wa yahdiyakum, na Mwenyezi Mungu anafanya hivyo kuwaongoza, kuwaelekeza sunana alladhina min qablikum, anawaongoza mupite katika njia za mafanikio Waliopita wale waliotangulia kabla yenu. Subhanahu wa ta'ala amempeleka Nabii Muhammad kwetu, ametupelekea kitabu cha Qur'ani kilichokusanya sheria mbalimbali, amewaleta wanawazuoni kututafsiria na kutufahamisha hukumu mbalimbali. Madhumuni makubwa ya Allah ya hadiyakum, anawaongoza Allah sunana, mupite katika njia alladhina, walizopita wale wema ambao min qablikum, waliotangulia kabla yenu. Ayurshidukum ila taraiqil anbiya, Allah anawaongoza mupite njia walizopita manabii, wasalihina, mupite njia walizopita watu wema, litaktadu bihim, ili muwaige. Uangalie mtume alioaje, uangalie mtume alileaje, uangalie mtume alikopeshwaje, uangalie mtume alihukumuje, uangalie mtume aliongozaje. Haya yote huwezi kuyapata maisha yaliyo sawasawa kama hukumuangalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama hukumuangalia Abu Bakari radhiyallahu anhu, kama hukumuangalia Omar, hukumuangalia Uthman, hukumuangalia Ali, hukumuangalia Umar ibn Abdul Azizi, lianna haulai rijalun lana qudwa, kwa sababu hawa ni watu kwetu sisi ni kigezo. Huwezi kuishi maisha ya salama utakapokuwa unaishi nje ya maisha ya mabwana hawa. Sema maneno mazuri utakayoyasema, ahidi ahadi nzuri nzuri utakazojaaliwa, panga mikakati mizuri utakayoipanga, lakini huwezi kufanikiwa kama utakwenda nje na ahadi na amri za Mwenyezi Mungu Subhana, kwa sababu anayetutakia maisha bora hapa duniani, kaburini na akhera ni Allah tabaraka wa taala. Huwezi kufanikiwa. Tunakwenda pamoja. Tayib, wayatuba alaikum, na hii miongozo aliyoileta Allah kwenu, madhumuni mengine anataka muelewe pale mlipokosea, ili apate kukupokeleeni toba zenu mutakapomuomba samahani. Wayatuba alaikum, Mwenyezi Mungu kaleta miongozo mbalimbali ili muweze kufahamu mahala gani tumemkosea Allah, alafu tunarudije kwa Allah ili Mwenyezi Mungu apate kuwapokea. Mwenyezi Mungu yuko tayari kutupokea ikiwa tutarudi kwa Allah subhana. Qul li ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Huyo ndio Allah. Kwa hivyo ametuletea miongozo na taratibu mbalimbali. Kama umekosea urudi kwa Allah, na Allah anakuahidi atakusamehe. Subhanallah. Tunataka mfalme gani? Tunataka mtawala gani? Tunataka kiongozi gani? Tunataka sheria gani zilizo bora kuliko sheria hizi alizotuletea Allah subhanahu wa ta'ala? Wanasema ma ba'da albayadhi illa albarasu, ukiona weupe umefika mwisho, ukiendelea kusugua kitakachofata ni mbaranga, hautakuwa tena ule weupe ulio bora. Maadam sheria hizi ndio bora alizozileta Allah, kama tutajikusanya, labda wasomi, labda wenye PhD, labda wana labda wana labda, wakaamua kutengeneza sheria na hukumu.
Hukumu, sheria na hukumu hizo zitakuwa nini? Mbaranga. Hizo sheria na hukumu hizo ni mbaranga, na mbaranga ni maradhi ya hatari ambayo yanamruhusu mke au mume yanapomtokezea mumewe au mkewe kufasihi ndoa, kwa sababu ni maradhi hatari. Na sheria zozote zitakazokuwa nje na kitabu na sunna, sheria hizo ni mbaranga na ni maradhi na yanadhuru. Tupo Waislamu eh? Subhanallah, anatuambia hivyo Allah, wayatuba alaikum ay yakbalu taubatakum, Mwenyezi Mungu apokee toba zenu, fi maktaraftumuhu, katika yale mulioyachuma na kuyavamia, minal ithmi wal maharimi, katika madhambi na mambo ya haramu. Mungu kakuwekeeni njia za kutubia eh? Katika mlango wa tauba, ukienda katika Riyadha Salihina, tauba zina sharti tatu eh? Ikiwa kosa ulilolifanya lina mahusiano ya moja kwa moja baina yako na Allah, na ikiwa kosa ulilolifanya kwanza linahusu wewe na ndugu yako mwanadamu, alafu ndiyo linakwenda kwa Allah, sharti za tauba zinakuwa nne. Kama suala ni wewe na Mola wako, sharti za tauba zinakuwa tatu. Sharti ya kwanza ni kujuta, kwa nini nilifanya kosa hili wakati nina akili timamu, namjua aliyeniumba, amenikataza juu ya hili. Lakini vile vile sio kujuta tu, kung'oka katika lile ulilolifanya. Hili nililolifanya najing'oa moja kwa moja, sibaki tena katika hili. Lakini sharti ya tatu, kuweka azma kwamba hili kwa taufiki za Allah mimi sitalifanya tena. Hiyo ni tauba katika masala ambayo kosa lake liko baina yako na Allah moja kwa moja. Ama kama ulikata mkungu wa ndizi za mtu, au kama uliongeza sifuri serikalini ukatuibia Wazanzibari wenzako, toba yako Mungu hatoikubali mpaka kwanza utuombe samahani sisi uliotuongezea sifuri ukatuibia, sote utuombe samahani turidhike. Na wakati mwingine inakuwa bahati mbaya, uliowaibia washazikwa Makunduchi, wengine washazikwa Dendele. Wewe uliwaibia hao na Mungu hakusamehi kama hajakusamehe uliomfanyia lile kosa. Kwa hivyo sharti nyingine ya nne kwa makosa yetu moja kwa moja inakuwa ngumu sana Waislamu. Tahadhari sana kuwadhulumu ndugu zako, kosa lake linakuwa zito, toba yake. Tayib, wayatuba alaikum, Mungu amewaletea njia na taratibu mbalimbali ili Allah tabaraka wa taala apokee toba zenu pale mnapoomba samahani. Alafu Allah anatuambia wallahu, na Mwenyezi Mungu alimun, Allah anajua nani alifanya kosa kwa bahati mbaya, nani alifanya kosa kwa kukusudia. Lakini hakimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma, ndiyo maana anatujua akaweka mlango wa tauba, kwa sababu Allah anatujua sisi tuna mapungufu mengi. Lau ingelikuwa Allah kila tunapokosea bakora, saa hizi asingelikuwepo hata mtu mmoja katika dunia, sio wanadamu tu, mpaka wanyama. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka mlango wa tauba. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, Mwenyezi Mungu alimun hakim, ay alimun bi ahwali alibadi, Hakimun fi tashri'ihi lahum, Mwenyezi Mungu amewawekea sheria waja kwa hikma maalum. Hakuwawekea sheria Mwenyezi Mungu za mpito, baada ya miaka 5 zibadilishwe, zimepitwa na wakati. Sheria za Mwenyezi Mungu hazikuwekwa hivyo. Alafu uzuri wa sheria za Mungu hazimuangalii mtu kwa cheo chake, zinamuangalia mtu kwa kosa lake. Yoyote aliyeiba hata akiwa mkuu wa dunia, kama kaiba ikathibitika kaiba, akatwe mkono, alafu yeye abebe tangazo kuwatangazia watakao kuja kutawala dunia kwamba ilitokea mfalme fulani alitawala dunia akaiba, ikagundulika, akakatwa mkono. Wala Mungu hakutwambia muangalieni aliyeiba ana cheo gani, bali alisema asariqu wasariqatu faqta'u aidiyahuma, mwizi wa kiume na mwizi wa kike, ushahidi ukithibiti kaiba, akatwe mkono, asiangaliwe cheo chake. Na hiyo ndio sheria ya Uislamu ilivyo nzuri. Sheria za kibinadamu, kuna watu katika dunia hii wanakava sheria kwa wao inadunda ndum. Ha, sheria gani hiyo? Sheria kwa wao inadunda, kwa Mungu hakuna sheria inapodunda. Bwana Mtume anamwambia bwana aliyekuja kumwombea yule mwizi, anamwambia Zaido au nani, Usama, atashfau, unakuja kuombea asikatwe mkono mtu katika hukumu za Allah? Wallahi, na kuwapia Mwenyezi Mungu, lau sarakati Fatimatu binti Muhammad, kama angeliiba binti yangu Fatima, na unaijua nafasi yangu kwake, la qata'atu yadaha, wallahi ningelimkata mkono wake. Hii ndiyo sheria tunayoitaka, na hii ndiyo sheria inayoweza kuwafanya watu waogope kuiba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameweka mambo kwa hikma maalum, fi tashri'ihi lahum, katika kuwawekea sheria wanadamu. Sheria ngumu na nzito zilizowekwa na wanadamu wala haziogopwi. Kama ingelikuwa zinaogopwa, kuna sheria ya miaka 30 kwa mfano jela kwa mbakaji, sio? Washajaa huko jela, umefahamu eh? Wamejaa kwa sababu gani? Watu hawaogopi, hawaogopi. Lakini wallahi thumma wallahi, ingelithibiti mtu kazini pale anapigwa mawe, alafu Allah anatuambia waliyashhadu taifatu minal mu'minina, ile adhabu ishuhudiwe mtu anachezea mawe ya zinaa. Subhanallah, lazima hukumu za Mwenyezi Mungu haziwezi kusema uongo, ingeleta matokeo yangalionekana katika jamii ya watu. Fahamu? Lakini leo tunaswali hapa humu msikitini tunaswali, lakini kuna watu humu wana hoteli ya nyota tano kendwa, yeye huku Allahu Akbar, wakati huo huo analewa. Shafahamu eh? Hoteli ya nyota 5 lazima iuzwe ulevi, lazima. Ushafahamu? Na sisi humu ndio wamiliki wa hoteli za nyota 5. Kwa hivyo huku Allahu Akbar unaleta takbiratul ihram, lakini huko katika swala kule hotelini kwako anauziwa mzungu gongo. Nani anayekunywa gongo hiyo? Tayib, wallahu alimun hakim. Mwenyezi Mungu ameleta hukumu na sheria kwa ilmu maalum na kwa hikma maalum. Aya inaendelea, wallahu yuridu an yatuba alaikum. Aya imekuja kutilia mkazo, Allah anapenda apokee toba kutoka kwenu, kwa maana anawataka mutubie.
Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yuridu an yatuba alaikum, ay karrarahu, amelirejea neno hili liuakida saata rahmatihi taala, kwa ajili ya kutilia mkazo rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala ni pana, sio kwamba anawataka mutubie alafu yeye mwenyewe anagwaya. Shafahamu eh? Wakati mwingine ziko taasisi za kifedha huwa zinatangaza tunatoa mikopo ya bei nafuu, watu wakipeleka fomu wakafika 50 tu wanaanza vikwazo, sharti ngumu ili tukukopeshe mupate kushindwa. Mungu hayuko hivyo, umefahamu eh? Mungu anakuita yeye, tubia, rehma zake pana, atakusamehe. Wallahu yuridu an yatuba alaykum ay karrarahu liyuakida saata rahmatihi taala, ukubwa wa rehma zake Allah ala alibadi, ay yuhibbu bima sharaa min alahkami, anapenda Mwenyezi Mungu kwa zile hukumu alizowawekea, an yutahhirakum minadhunubi, Mungu anataka muondoke katika dunia mkiwa wasafi. Wanashuka malaika, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljanna ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Anataka Mungu siku ya kuondoka kwako duniani upate bishara hiyo kabla hujakutana naye. Tunakwenda pamoja eh? An yutahhirakum minadh-dhunubi wal atham wa yuridu taubatal abdi, Allah anataka aipate na aisikie aione toba ya mja, liyatuba alaihi, ili Mungu amsamehe. Yani Mungu anapenda sana kumuona mja wake anarudi kwake. Yani Mungu anapenda sana, tofauti na wafalme wa dunia, kwenda kugonga mlango kwake yeye kila siku inakuwa kero eh? Mwisho ataweka tangazo, akija fulani sema mzee kalala, au sema mzee kapumzika, labda abanwe na kikohozi. Maana ile mzee kalala mala si huyo jamani, umefahamu? Lakini Mungu milango yake iko wazi, anatutaka twende kwake tumuombe msamaha. Hata kama ulifanya madhambi ya kiasi gani, Allah yuko tayari kukupokea na wala asikukatishe mtu tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, wayuridu alladhina yattabi'una shahawati, kuna watu ambao katika hii dunia wanaongozwa na matamanio yao. Matamanio yao yakiwaambia tufanye hukumu hii wanafanya, matamanio yao yakiwaambia tufanye hivi wanafanya. Wayuridu, wanataka, alladhina, wale watu ambao kwamba yattabiuna shahawati, wanaongozwa na matamanio. Ile shahawati ndiyo iko usoni, wao wako nyuma. Kwa hivyo wao wanakokotwa na matamanio yao. Matamanio yao yakimuonyesha mwanamke yule umemwona, asikukose, yule ni wa aina yake, basi yuko tayari hata kuuza nyumba yake, lakini ahakikishe mwanamke yule anafanya naye machafu. Nafsi zinawaburuta watu katika dunia hii. Ndio Allah anatutahadharisha katika wakazi wa duniani, kuna alladhina yattabiuna shahawati, watu wanaofuata matamanio yao. Watu hao yuridu, wanataka antamilu mailan adhima, mupondoke nyinyi kuziacha hukumu za Allah, mupondoke nyinyi kuziacha sheria za Allah, mupondoke nyinyi kuacha tauba aliyokutakeni Allah. Wao wanataka mufate wanavyotaka wao, Na vile wanavyotaka wao na zile sharti zao na sheria zao, usipozifata utakiona cha moto. Lakini sheria za Mungu, hata kama akitukanwa Mungu wao hawaumwi. Watu gani hao? Alladhina yattabiuna ashahawati. Hawa watu ni hatari sana, wanafosi lazima watu wote tuwe nyuma ya matamanio yao. Anatutahadharisha Mwenyezi Mungu, hao watu siwo. Ndio kule akamwambia mtume wake katika sura gani? Anamwambia Jathia, ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'iha, fuata sheria katika kila jambo. Unaozesha mwanao, fata sheria. Mwanao anaoa, fata sheria. Unaomba kazi, fata sheria. Unafanya kazi, fata sheria za Allah, ndio utakazokwenda masulu siku ya Kiyama. Nyingine zote kama nilivyokuambia ni sawa sawa na nini? Ni sawa sawa na yale maradhi yanayoitwa mbaranga. Sheria iliyokuwa haikutoka kwa Allah ni sawa sawa na maradhi ya mbaranga, na wasemaji wamesema ma baada albayadhu illa albarasu, ni mbaranga, ni maradhi. Kwa hivyo Allah anatuambia kuna watu alladhina yattabi'una shahawati, wale wanaoongozwa na matamanio ya nafsi zao, wao wanataka antamilu mailan adhima, mupondoke kuiacha haki, upondokaji uliokuwa mkubwa kabisa. Ai wayuridu lfajaratu, wanataka waovu, atibau shaitani, wafuasi wa sheitani wanataka nini? Antaadilu, nyinyi mukengeuke, anil haqi, muiache haki kwa maana ya sheria alizozileta Allah, ila albatil, mwende katika sheria walizozitengeneza wanadamu. Watakunu, ili mupate kuwa fisqatan, mupate kuwa watu mafasiki muliotoka katika twaa ya Allah, fajratan, muwe waovu, mithlahum, kama walivyo wao mafasiki na waovu. Na wao wanakutakeni na nyinyi mwende huko, musiwe tayari, musiwe tayari. Allah anatutahadharisha tusiwe tayari kuwafata wafuasi wa sheitani. Na watu wanaposikia wafuasi wa sheitani huwa kila mmoja anaweza akajitoa, mimi siye, mimi siye, mimi siye. Huwezi kujitoa kama unaishi nje ya hukumu za Allah, utakuwa unazifuata hukumu za sheitani. Sawa? Tayeb. Anaendelea Mwenyezi Mungu kuwatambia, wayuridu Allahu jalla jalalu, anataka Mwenyezi Mungu. Angalia hizi aya, wayuridu Allah, wayuridu Allah, anataka Allah subhanahu wa ta'ala an yukhaffifa ankum, Mwenyezi Mungu anataka kuwaletea wepesi katika hukumu na maisha yenu. Hizi hukumu za Allah ni wepesi kabisa. Kwa sababu gani? Allah alituelekeza tumuombe. Tunamuomba mahala gani? Pale alipotuambia tuseme rabbana wala tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, tupe sheria nyepesi ya Allah. Wenzetu ilikuwa aking'atwa na mbwa sio akoshe kwa mchanga mara saba, ilikuwa afungwe kamba akatwe kwa kisu pale alipong'atwa na mbwa, pande la nyama litolewe. Shafahamu eh? Ilikuwa mtu toba ya dhambi yake au wawe ndiyo toba yake inakubalika, lakini toba yetu sisi ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo anatuambia Wa yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, ay yuridu ta'ala bima yassara, kwa yale aliyoyaepesisha kwenu, an yusahila alaikum, kuwafanyia tasihili juu lenu, ahkama shar'i, hukumu za sheria. Anataka hivyo subhanahu wa ta'ala, eh? Yuridu Allahu bikumu alyusra wala yuridu bikumu al-usra. Sheria zote zinaonekana mzito kwa sababu kuna watu wamezizungumza katika masikio yetu, wakaaminisha katika imani zetu kwamba sheria za Uislamu ni nzito, lakini kiuhalisia hakuna sheria nyepesi, rahisi, zenye neema, zenye salama kuliko sheria alizozileta Allah kupitia Mtume Muhammad. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu kimaumbile ni dhaifu, anatuambia Allah, ay ajizan, mwanadamu kikawaida yake ni mwenye kushindwa, an mukhalafati hawahu, mara nyingi hawezi kutofautiana na matamanio yake. Lakini wewe kama Muislamu unatakiwa utofautiane na matamanio yako. Kimaumbile ni ngumu sana kwenda kinyume na matamanio ya nafsi yako, lakini sheria inakulazimisha ili ufanikiwe uende kinyume na matamanio ya nafsi yako. Ndiyo Yusuf, Allah anatusimulia maneno yake akasema, wama ubari'u nafsi, hata mimi Yusufu katika kesi hii na mama Zuleha mpaka leo nikawa ninasifiwa, lakini siitakasi nafsi yangu kuwa mimi ni mtu mwema sana. Wama ubari'u nafsi, kwa nini? Inna nafsa la ammaratu bisui, siku zote nafsi inaamrisha maovu, eh? Illa ma rahima rabbi. Watu wema kama hao wanakiri kwamba hawezi kusema yeye ni mtu safi, lakini sisi duniani mtu anajisema kabisa mimi ni mtu safi, au mtu akiambiwa wewe ni mtu safi sana, basi mwenyewe anapanuka hivi kama puto au lile kuku tusojua akachinja nani. Unalijua paja lake kilo 3, hilo kuku mbuzi mzima. E bwana we, umefahamu eh? Mtu anapanuka. Usipanuke kwa sifa. Sifa za watu wengine wanakusifia kwa sababu tu anahisi sifa zake zitarejesha nini? Faida kwake yeye. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, sawa? Anamwambiaje mtume wake? Subhanallah, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammad. Anamwambia ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahajur wala tamnun. Usije ukatoa kitu kwa kutarajia malipo kutoka kwa yule unayempa, kwa sababu mtu anaweza akakupa mambo kwa sababu kuna kitu anakitaka kutoka kwako. Umefahamu? Sijui fahamu vizuri eh? Tayib, wa khuliqa al-insanu dhaifa ay ajizan an mukhalafati hawahu la yasbiru, hawezi kuvumilia mwanadamu anitibai shahawati, juu ya suala zima la kukosa kuwa nyuma ya matamanio yake. Utafute nguvu na msaada kutoka kwa Allah. Lakini kimaumbile kwenda kinyume na matamanio ya nafsi yako ngumu, lakini ndio Mungu anakutaka utofautiane nayo. Sawa. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Katika aya hii Anatuambia mufassir, hadhara taala, Mungu anawahadharisha hapa waumini, anawahadharisha na nini? Min akili amwali nnasi bilbatil, kula mali za watu kwa njia za haramu. Mungu anawatahadharisha waumini wasije wakawa miongoni mwa watu wenye kula mali za watu kwa njia ya haramu. Ndiyo ya ayyuhalladhina amanu. Na kwa nini hapa Allah kawahusisha waumini? Lianna almu'minina, kwa sababu waumini humul muntafiuna, wao peke yao ndio wanaonufaika. Kwa hivyo ndio maana Allah anazungumza nao. Haimaanishi wasiokuwa waumini wao wanaruhusiwa kuliana mali zao kwa njia ya batili, lakini hao hata ukisema nao, maadamu hawajamkubali yule anayetoa agizo, hawawezi kutekeleza maagizo. Sijui tumefahamiana eh? Huwezi wewe kuwa kiongozi kabla unaowaongoza hawajakubali kuwa huyu ni kiongozi wetu. Tunafahamiana? Tizama nikukumbushe, Nabii Allahi Ibrahim alipewa mitihani, kapewa mitihani. Mwenyezi Mungu anathibitisha yeye, fa atammahunna. Ibrahima akapasi vizuri ile mitihani. Baada ya kupasi vizuri akamwambia, inni jailuka linnasi imama, wewe sasa utakuwa kiongozi kwa sababu umepasi vizuri mitihani. Kwa kia kila mtu anamtakia kheri mtoto wake, Ibrahim akanyanyua midomo, ya Rabbi wa min dhurriyati, na kuomba nafasi ya uongozi na watoto wangu uwape. Allah akamwambia, la yanalu ahadi adhalimina, ahadi yangu ya uongozi hawawezi kuipata watu madhalimu. Kwa hivyo Ibrahima alipewa uongozi kwa sababu alikuwa mtu mwema, eh? Na angalia hata pale alipopewa huyo mtoto na kutekeleza hiyo amri, mtoto alisalim amri kwa babake, akamwambia ya abati faal ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Kwa hivyo na wewe kama unataka uwe kiongozi ndani ya familia yako, kwa watoto wako, kwa ahali wako, kwanza wewe mwenyewe uwe kiongozi wa kweli, ukubali kufanya mitihani yake Allah mpaka Mungu athibitishe kwamba wewe umefanikiwa, na watoto wako watakuwa chini ya toa yako kama walivyokuwa watoto wa Ibrahim wakawa chini ya toa ya baba yao. Mwisho mzee Ishaqa, mzee Ibrahim anakufa, anawauliza wanawe, wanangu, madha taabuduna min ba'di, mimi nakwenda zangu, nyie mko katika dunia bado, mtaabudu nini? Mie naondoka. Watoto wema waliotokana na kiongozi mwema walimwambiaje baba yao? Naabudu ilahaka wa ilaha abaika. Chafahamu? Ili upate kuwa na sauti kwa watoto wako, wewe mwenyewe uwe mtiifu kwa Mola wako. Na wewe kama ni kiongozi, kwanza wewe ukubali maelekezo ya Mola wako, alafu waliokuwa chini yako watakuwa sam'an wa tawa, bila ya bakora wala uwasho, watakuwa ta'an wa sam'an. Umefahamu eh? Tayeb. Kwa hivyo ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mulio na sifa ya imani, la taakulu amwalakum, musile mali zenu, bainakum, kati yenu, bilbatil, kwa njia za haramu. Msiliane mali zenu kwa njia za haramu. Anatuelekeza hivyo subhana, ya ayyuhalladhina saddaqu llaha wa rasula, Enyi ambao muliomsadikisha Allah na mtume wake, la yaakulu ba'dukum amwala ba'dhin bilbatil, baadhi yenu wasile mali za wengine kwa njia za batil. Wa huwa, na huo ulaji wa mali kwa njia za batil, kullu tariqin, ni ulaji wa mali wa njia yoyote ile, lam tubihuhu shari'atu, sheria haikuhalalisha kula mali ya mwenzio, huo utakuwa ni ulaji wa mali kwa njia za haramu. Lam tubihuhu shari'atu, kama nini? Kasariqati, kama kula mali ya mwenzio kwa njia ya wizi. Tukizungumza wizi, sio tunamzungumza tu anayekamata kuku mtaani akapate pesa ya unga. Hatumzungumzi tu anayekata koroboi la mtu kwa sababu anataka akachemshe. Hatumzungumzi tu anayeng'oa miogo ya mtu akapate kuuza. Tukimzungumza mwizi, tunamzungumza mpaka anayeiba kisayansi, na yeye ni mwizi kwa nafasi yoyote atakayokuwa, maadamu ni mwizi, anazichukua pesa kwa njia ya wizi, aelewe mtu huyo moto unamsubiri. Kwa sababu sasa hivi kumkata mkono hatuwezi. Wakati mwingine anayeiba ana nafasi kubwa, unamkamataje umkate mkono? Lakini aelewe ma yaakuluna fi butunihim illa nara, wizi wanaoiba icho wanachokila Mungu anahisabu wanakula moto. Kwa sababu gani? Hicho wanachokiiba kitawapelekea kwenda motoni, na motoni laisa lahum taamun illa min dhari'in, chakula chao ni miba, moto wa Jahannam. Kwa hivyo anazungumza hivyo Subhanahu wa ta'ala, njia yoyote ya haramu isitumike kula mali baina yetu, kasariqati, kama wizi, walkhiana, kufanya khiana. Umepewa ofisi, umepewa kampuni, umepewa wizara, umepewa idara, umepewa ukurugenzi, umepewa ualimu mkuu, ukiiba elewa, wallahi unawaibia Wazanzibari wote, na wallahi siku ya Kiyama utakuja kuwa muflis. Wewe leo tumia, wewe leo somesha wanao kwa pesa za wizi, usiwasomeshe Tanzania, wacha wende huko Ulaya, alafu warudi waje kuwa wao wako juu kuliko sie tunaosoma kijito upele. Wewe si unatuibia? Iba, lakini ujue wallahi thumma wallahi, elewa unachokiiba kitakupeleka motoni. Wallahi nakwambia hivi kwa kukupenda, wala sikuchukii, sina shida ya mapembe yako wala sina shida ya boflo yako, lakini wallahi napenda upate radhi za Mola wako. Kama utachukia basi, lakini wallahi thumma wallahi mimi nakutakia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usije ukafanya khiana, chukua kile kilicho halali yako, ndicho alichokupa Mola wako. Kama unajenga, jenga kwa hicho. Walghasbi, watu wasinyang'anye, ni haramu kunyang'anya. Wariba, jamani, muamala wa riba ni kulia na mali kwa njia zisizofaa, haramu. Walqimar, kucheza kamari, iwe tombola, iwe biko, iwe vyovyote, tatumzuka, zote hizo ni haramu na mwenye kucheza motoni. Hilo lijulikane kabisa. Hayo majina yasikubabaishe, tombola, biko, tatumzuka, sijui wewe chagua jina lolote utakalolitaka, hata ikiitwa Firdausi, maadamu ni kamari, ukila utakwenda motoni. Eti siku hizi kwa sababu kuna mchezo wa kamari, watu wanahisi kuna pesa, mpaka Waislamu wanavaa na mabaibui na manikabu, na washauri watu wacheze kwamba biko mshiko nje nje.
Wewe umevaa nguo za Kiislamu alafu unasema upumbavu kama huo? We Muislamu gani wewe? Haramu Waislamu, haramu. Iwe biko tatu mzuka tombola sijui wadudu gani, anatuharamishia Mwenyezi Mungu, eh? Anasema hivyo katika aya, innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlamu rijisun min amali shaitani, yote ni uchafu na hayo ni katika matendo ya sheitani. Kwa hivyo anayecheza biko ni sheitani, anayechezesha sheitani, anayecheza tatu mzuka sheitani, kwa sababu yote ni makamari. Na Mwenyezi Mungu anatuambia min amali ashaitani. Agizo lililokuja lipi? Fajitanibuhu. Hayo ni mambo ya kukaa mbali nayo Waislamu. Tunauzungumza Uislamu na Waislamu, hatutaki kuzibatilisha kampuni za watu. Sisi Waislamu, yanaitwa majina hayo si lolote si chochote. Wasiokuwa Waislamu sio anaozungumza nao Allah, eh? Tunawazungumza Waislamu, tunakwenda pamoja. Wa mashakala dhalika, na mambo yanayofanana na hayo. Tumesoma katika Suratul Baqara, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil watudulu biha ila alhukami litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi. Kuna watu wana ujanja wa kusema, kuna watu wana watu wao katika mahakama zetu za kidunia, wanatengeneza kesi, wakamshtaki mtu, wakamfungulia kesi ya madai ya mabilioni, alafu wakenda kule mahakamani, anajua kabisa nitatumia hila hii na njia hii nitapata ushindi. Hata kama utashinda leo katika dunia, elewa wewe ni mtu miongoni mwa watu wa motoni, lakini bado unatembea katika dunia. Jihesabu mwenyewe. Watudulu biha ila alhukami litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum, mnajua. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila isipokuwa unaweza ukala mali ya mwenzio, antakuna tijaratan, itokane na kufanya muamala wa biashara, muamala usiokuwa na hadaa, muamala usiokuwa na udanganyifu, muamala usiokuwa na uongo. Ndio maana ikaja antaradhin minkum, biashara yenyewe itokane na kuridhiana baina ya muuzaji na mnunuzi, lakini hicho kinachouzwa kiwe halali, huyo anayeuza kukiuza kiwe chake. Alafu hicho anachokiuza kama kina hila fulani, aseme kumwambia huyo anayemuuzia, nakuuzia hii nyumba bwana, lakini humu ndani hamlaliki. Ukihamia nyumba hii kuna bakora mpaka asubuhi. Umefahamu eh? Umwambie hivyo ili anunue kitu mtu hali ya kuwa anajua kasoro zilizomo. Unamuuzia gari mtu, umwambie gari yangu ninakuuzia, lakini kapreta inachemsha eh? Nakuuzia hii simu, lakini mnara inakuwa tatizo kukamata. Sio wewe ushaijua simu ina aibu fulani, nyumba ina aibu fulani, kitu fulani kina aibu fulani, alafu ukamvungavunga mwenzio ukamuuzia, umemhadaa. Na kwa taratibu za sheria ya Kiislamu, baada ya kununua, akija akagundua hivyo, anayo haki ya kukurejeshea na umpe pesa yake bila ya shilingi kuchukua, na huna mamlaka ya kukataa, kwa sababu inayokunyang'anya ni sheria ya Kiislamu Na wakati huo inasimamiwa na mahakama ya Islam na dola ya Kiislamu. Lakini leo tunauziana nyumba hazikaliki, tunauziana simu zishakuwa mbovu, tunauziana magari. Anakwambia kabisa dereva wako, hichi tulichoweka huyu kitamvuta kwa muda wa wiki 2 au mwezi mmoja, lakini baada ya hapo gari hii kama hakuifanyia service haiendi. Wallahi unafanya khadaa, hiyo ni khiana. Illa an takuna tijaratan, isipokuwa biashara. Mukifanya biashara an taradhin, zitakazotokana na kuridhiana, na hizo biashara zenyewe ni halali kuziuza. Tumefahamiana eh? Maana uhalali wenyewe katika sheria za Allah, sio uhalali katika sheria za dunia. Sheria za dunia Kibo Gold ni halali, si ndio? Au sio? Hata ukileta kwa makontena ya kiasi gani, Kibo Gold, pombe yoyote ile ya Ulaya, mafi basi, shafahamu. Lakini kwa upande wa Mwenyezi Mungu, pombe yoyote ile, iwe ya unga, iwe ya vidonge, iwe ya maji, iwe ya majani, hiyo ni haram, ni haram, ni haram. Hakuna pombe halali wala pombe inayofaa. Kullu muskilin khamrun, kila chenye kulevesha kina sifa ya khamr. Wa kullu khamrin haramun, na khamri yoyote ni haramu. Anapata dhambi aliyotengeneza. Maana kuna wengine wanatengeneza, wengine wanatengeneza chupa, wengine wanatengeneza vifuko, wengine wanajaza pombe katika chupa, wengine wanapeleka magari ya kusafirisha, wengine wanatengeneza maboksi ya kutia zile chupa, wengine wanashusha zile katuni kupeleka katika hoteli, wengine ndio wanafungua zile chupa. Hawa wote hawa ni sawa sawa na yule anayekunywa mwisho, wote walevi. Umefahamu? Nisisahau na yule mwenye gari yake inayokwenda Kaye, na yeye akabeba sanduku za bia na gari yake nayo imeshiriki. Wale walioipakia pombe ile mule wote ni walevi. Tayib, illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, biashara iwe ya halali alafu muridhiane. Ay la tataatau alasbab almuharrama. Ibn Kathiri anatuambia musifanye zile sababu zote zilizoharamishwa, Sababu zote zilizoharamishwa musizifanye fiktisabil amwali. Kuna watu wanaleta mikaa katika maporo, mkaa unaupata pale sehemu ya thuluthi moja ya kiporo kule juu, lakini ukiingia huko chini mawe, ukiingia huko chini kokoto, ukiingia huko chini unga. Wallahi wote wezi, wote wezi. Mtu analeta poro la viazi, poro la mihogo, muhogo mzuri kaweka pale juu, huko chini shekhe haupangiki, mwizi. Kuna wengine miporo, michele inaharibika katika mastoo, lakini kuwauzia ndugu zao kwa bei nafuu hawataki. Wakiona tarehe zimepita wanapasua viporo, wananunua viporo vilivyo vipya, wanautia huo huo jasmine. Ukenda ukautia jikoni, unatangulia kufika mwisho wa sufuria kabla haujaiva. Wallahi moto. Nyie fanyeni khadaa zenu, lakini wallahi moto. Na mimi nakutahadharisheni ndugu zangu, tuokoke na moto huo, ni moto. Tayib, wala taqtulu anfusakum. Agizo jingine la Allah ili tukamilishe darasa letu, anatwambia musiziue nafsi zenu. Maana kumuua ndugu yako ni sawasawa umejiua wewe mwenyewe, eh?
Ijapokuwa watu wanaona rahisi sana kuua siku hizi, mtu anaweza akaogopa hata kumuua kuku wa jirani kuliko kumpiga mtu risasi. Anaona kama kaua kenge tu fulani hivi, wala hajali, hajali. Subhanallah, subhanallah. Wala taqtulu anfusakum, musiziue nafsi zenu. Inna Allaha kana bikum rahima, sababu ni kwamba Mungu kwenu ana hurma, kwa sababu adhabu ya kuua ni adhabu nzito sana. Ukirudi katika suratu Banu Israil, zimekuja hukumu nyingi pale. Miongoni mwa aya za hukumu alituambia, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi waman qatala madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana, aliyeuliwa mtu wake tumempa mamlaka ya kulipiza kisasi. Eti dunia inasema aliyeua yeye akafungwe, alafu maharagwe anakula. Ushafahamu eh? Wakeze wanakwenda kumuona, watoto wake wanakwenda kumuona, mwenzie kashamtanguliza mwanakwerekwe. Hapana, na yeye amfate nyuma. Faqad ja'alna liwaliyihi sultana, tumempa nafasi ndugu yake achukue kisasi cha kumuua mtu huyo. Fala yusrifu fil qatili, huyu anayelipiza asifanye israfu na fujo. Kauliwa mtu mmoja auwe mtu mmoja. Mungu anakataza kuua watoto, anatuambia wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, hata watoto wenu msiwaue, pamoja na kwamba bamba gumu Usiue watoto wako. Inna qatlahunna kana khitan kabira, kuwaua watoto hata kama kichanga bado kosa kubwa sana, anasema Allah. Na hapa ndio anatuambia wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, ay la yasfiku ba'dukum dama ba'dhin, wasiuane watu wakamwagana damu Anatuambia hivyo. Waman yaf'al dhalika, atakayefanya kosa la kuua, udwanan, anaua kwa kukusudia, sio bahati mbaya, labda imetokea ajali, dereva hakulewa, lakini breki zimekataa, watu wakafa, au akamgonga mtu kwa bahati mbaya. Haikutokea katika mazingira hayo, bali ameua kalewa, ameua kwa makusudi, kwa sababu tu wanapigania dunia. Tuwe sisi wawe wale, tunawataka hawa, hawa hatuwataki. Mwingine akaamua kutumia nafasi aliyonayo, akaondoka mtu duniani kwa kupitia yeye na kauli yake na amri yake. Subhana anasema udwana wa dhulma fasaufa nusilihi nara, huyo mtu hakuna shaka ni mtu wa motoni. Mtu atakayeua ni mtu wa motoni, na mtu anayeua mtandao wake ni mkubwa. Hata mwizi anapoiba ukatoa ishara ukaishia hapo, yule mtu akafahamu ananambia ni muue, akanyosha jiwe akampasua kichwa akamuua, na wewe uliotoa ishara umemuua. Sio hukumu ya mwizi kuuawa, sawa? Seuze kupigania dunia watu wakauana kwa dunia. Ndugu zangu, dunia, nani ataishi milele katika dunia? Nani aliyekwambia wewe ndio mstahiki hapo ulipo? Mwingine yoyote hastahiki kufika hapo. Kakwambia nani habari hiyo wewe, mpaka unathubutu kuwadhuru wenzako? Ndio Allah anatuambia waman yaf'al dhalika, atakayefanya hili lililokatazwa la kuua, udwanan, kwa njia ya uadui wa dhulma, fasaufa nusilihi nara, adhabu yake huyo ni kuingizwa katika moto wa Jahannam. Na hii nusilihi Allah ameileta litaadhim, Kwa kuonyesha ukubwa na ufalme wake. Hakusema fasaufa uswilihi, kasema fasaufa nuswilihi, tutamuingiza, hana pa kukimbilia. Ay nudkhiluhu naran adhima yahtariqu fiha, atachomeka huko. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, kwa kuchukua hatua Mwenyezi Mungu kwa hayo ni mwepesi, hatamuangalia mtu kwa nafasi aliyokuwa nayo, Atamuangalia mtu kwa kosa alilolifanya. Hapa duniani kuna mambo mengine mtu akiyafanya mkubwa kidogo, watu wanaulizana anakamatwaje yule? Yule tunamkamata kweli? Inawezekana? Umefahamu eh? Lakini wakana ala Allahi yasira, kwa Mungu hamuangalii mtu alifikia yeye kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, atakutia mkononi na akuchome. Tumalizie. Tayib. Wakana dhalika ala Allahi yasira, ay hayyinan yasira la usra fihi liannahu ta'ala la yu'jizuhu shay'un, hashindwi na chochote. Allah anaimaliza darasa yetu ya leo kwa kutuambia intajitanibu kabaira ma tunhauna anhu, kama mutajiepusha madhambi makubwa munayokatazwa, miongoni mwake ile taakulu amwalakum bilbatil, miongoni mwake ile kuua nafsi ambazo Allah ameharamisha zisiuawe. Kwa hivyo anatuambia intajitanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, tutawasamehe madhambi yenu. Ai intatruku ayuha almu'minuna adhunuba alkabaira. Tulisoma kitabu cha Alkabair, Rejea kule katika Alkabair, ndiyo yale yanayotwambia Mwenyezi Mungu aliyotukusanyia Imamu Dhahabi katika kitabu cha Alkabair. Intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, kama mutayaepuka yale makubwa ya madhambi muliyokatazwa msiyafanye, nukaffir ankum sayiatikum, haya madogo madogo Allah anasema tutawasamehe. Ay in tatruku ayuha almu'minuna dhunuba alkabaira allati nahakumullah, ambayo Allah amewakataza azza wa jalla anha, namhu anhum saghaira dhunubi, tutawafutia madhambi madogo madogo, bifadlina wa rahmatina, kwa fadhila zetu na kwa rehma zetu. Wanudkhilukum, tutawaingiza wanudkhilakum, tutawaingiza mudkhalan karima, mahala pa heshima, mahala patukufu, mahala pa taadhima. Pale alipopasema yule Habibu Najjar baada ya kumuua jamaa zake, wakati anatolewa roho anaonyeshwa makazi yake, alisema ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Utawekwa katika nafasi hiyo. Wanudkhilakum mudkhalan karima, ay nudkhilakumul janna dara alkaramati wan naim allati fiha ma la aynun ra'at, katika pepo hakuna jicho lilipata kuona, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi basharin, wala haijapata kumpitia mwanadamu yoyote. Tayib, kuna maelezo ya Ibn Abbasi, anatuambia Ibn Abbasi, alkabiratu kullu dhanbin, dhambi kubwa ni kila dhambi alilolitaja Mwenyezi Mungu, alafu khatamahu binar, akalimalizia mwenye kufanya dhambi hilo ataingia motoni. Hilo dhambi kubwa, kila dhambi ambalo amelizungumza Mungu alafu mwisho wake akalizungumzia moto, hilo ni dhambi kubwa. Lakini sio moto peke yake, dhambi kubwa vile vile Alilolihitimisha Mwenyezi Mungu baada ya kulizungumza akalihitimisha kwa nini? Ghadhabi, kwamba Mwenyezi Mungu anamghadhibikia mwenye kufanya kosa hilo. Au dhambi kubwa ni kila lile ambalo amelitaja Mwenyezi Mungu alafu akalimalizia kwa kutaja nini? Laanati, laana. Mungu kataja jambo alafu akamalizia laana, au akataja kwanza akaanza laana alafu akalitaja hilo dhambi lenyewe. Hilo ni katika madhambi makubwa. Au adhabin, au jambo ambalo Allah akalitaja alafu akalimalizia adhabu, basi hilo litakuwa ni dhambi kubwa. Kuna riwaya ya Said bin Jubair, kuna mtu mmoja alikuja kwa Ibn Abbasi akamweleza Ibn Abbasi, alkabairu sab'un, madhambi makubwa ni saba tu. Anayazingatia yale ijtanibu sab'a almubiqati. Qala Ibn Abbasi akamwambia, hiya ila sab'umiati aqrabu minha ila sab'i, yanafika mpaka 700 katika madhambi makubwa. Basi tumuombe Allah kwa unyenyekevu kabisa, kwa khushui kabisa, kwa utiifu kabisa, atupe taufiki ya kuyaepuka akbarul kabair. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya badi'a samawati wal ardi ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.